Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kulipata Jumaa la leo. Muomba Mwenyezi Mungu atutakabalie, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, katika wiki mbili zilizopita tulizungumzia tarikhi ya Al-Masjid Al-Aqsa ama tarikhi ya Al-Quds, na tukaona kuwa ni mji ambao kwamba upo miaka mingi kabla ya kupatikana Mayahudi ama Banu Israil. Tukasema hata kabla ya kuwepo Sayyiduna Ibrahim alayhi salam kwa karne 21 tayari mji kama ule upo, na kabla ya kuwepo Sayyiduna Musa alayhi salam kwa karne 27 tayari Quds ilikuwepo, kuvunja madai ya Wanaisraeli ambao kwamba wanasema Quds ni milki yao ama ni mirathi yao. Tumependelea katika Jumaa ya leo tuzungumzie ama tuwazungumzie Banu Israel. Tumezungumzia Quds, sasa tutaka tuwajue hawa Banu Israel. Kuna haja kubwa umma kujua tarehe yake, umma kujua tarehe ya Banu Israel, ili wajue kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim. Nani haswa Banu Israel? Huyu Israel ni nani? Linamaanisha nini jina kama hili? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia kwa wingi katika Al-Qur'an Al-Karim? Leo ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utapata takriban thuluthi ya Qur'ani, one third ya Qur'ani inazungumziwa Banu Israel, habari zao, visa vyao na habari za mitume wao. Hakuna mtume ambaye kwamba amezungumzwa kwa wingi kama Sayyiduna Musa alayhi salam, ambaye kwamba ndiye aliyekuja na sharia ya Banu Israil. Imetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim mara 136, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu at-taslim. Banu Israil ni kina nani? Na je, wapo katika zama hizi ambazo kwamba tuishi ndani yake? Na je, kuna tofauti kati ya Banu Israil na Mayahudi? Nini asli ya haya majina? Yote haya biidhnillah tutakuwa nayo katika madakika haya katika khutba yetu ya leo. Israil ni neno la Kiibri ambalo kwamba linamaanisha Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Israil, Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hili lilikuwa ni jina la mtumi katika mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni Sayyiduna Yaqub alayhi salam. Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, mjukuu wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Sayyiduna Ibrahim kama tulivyoashiria alikuwa na watoto wawili, alikuwa na Ishaq, alikuwa na Ismail. Kwa hivyo kwa upande wa Ishaq alimpata Yaqub, na aliruzukiwa mjukuu huyu akiwa yeye mwenyewe yuko hai, kama alivyoashiria Mwenyezi Mungu, fabasharnahu bi Ishaqa wa min warai Ishaqa Yaqub, tukambashiria Ishaq na baada ya Ishaq Yaqub, yani akazaliwa mjukuu kama huyu akiwa mwenyewe Sayyiduna Ibrahim yupo hai. Kwa hivyo Ishaq ama Yaqub ndio aliyejulikana kama Israil, na ametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim kwa jina hilo. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsi, kila chakula kilikuwa ni halali, vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa Banu Israil isipokuwa ma harrama Israilu ala nafsi, kile ambacho kwamba Israil yani Sayyiduna Yaqub alijiharimishia nafsi yake yeye. Kwa hivyo akatajwa Sayyiduna Yaqub katika Qur'ani, bali na akashiriwa kwa jina hilo na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokutana na Banu Israil ama na Mayahudi, wakawa wanazungumza, wanamuuliza maswali. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maneno aliyoambia, na hadithi ni ndefu, aliwaambia atashhaduna anna Israila Yaquba qad marida maradan shadida, mpaka mwisho wa hadithi. Akamwambia, je, mnashuhudia kwa Israil ambaye kwamba ndiye Yaqub? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia kwa Israil ni Yaqub, na akatajwa vile vile katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo Israil ni Sayyiduna Yaqub alayhi salam, na ni mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba walikuwa na majina zaidi ya moja. Si wote, lakini wapo baadhi ya mitume walikuwa na majina zaidi ya moja, na anayeongoza katika hilo ni Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baadhi ya maulama kama al-Imam As-Suhaili katika Ar-Rawd wal-Unuf ametaja majina 2000 ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo katika manabii waliokuwa na jina zaidi ya moja alikuwa ni Sayyiduna Yaqub, akijulikana kama Yaqub, lakini na vile vile akijulikana kama Israil alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Sayyiduna Yaqub aliruzukiwa watoto wa kiume 12. Sayyiduna Yaqub aliruzukiwa watoto wa kiume 12, akiwemo mmoja ni Sayyiduna Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Na tukirudi katika surat Yusuf tunaziona habari zao. Hawa watoto 12 ndipo kulipotokana makabila haya 12 ya Banu Israil. Kwa hivyo Banu Israil, wana wa Israeli, watoto wa Nabii Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Kutoka hapa tunafahamu kuwa Banu Israil ni nasaba, sio dini na sharia. Banu Israil tofauti na Uyahudi. Uyahudi ni milla ama nihla, ni sharia. Katika sharia alizoziteremsha Mwenyezi Mungu kwa kupitia Sayyiduna Musa alayhi salam, wapo ambao kwamba ni Mayahudi, lakini nasaba yao hairudi kwa Sayyiduna Yaqub, hairudi kwa watoto 12 wa Sayyiduna Yaqub, si Banu Israil. Lakini na vile vile kinyume, kuna Banu Israila ambao kwamba si Mayahudi. Kwa hivyo kuna Mayahudi ambao kwamba si Bani Israil na kuna Banu Israila ambao kwamba si Mayahudi, na wapo katika sahaba Rasulillah, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abdullah ibn Salam ambaye kwamba alikuwa ni mmoja katika wanazuoni wa Banu Israil, alisilimu. Katika wake za Mtume Safiya bint Huyai alikuwa ni katika Banu Israil. Kwa hivyo wapo Banu Israil ambao kwamba si Mayahudi na wapo Mayahudi ambao kwamba si Banu Israil, bali maulama wanatuambia 90% ya wanaodai Uyahudi katika zama zetu hawarudi nasaba yao ama hairudi nasaba yao kwa dhuria na kizazi cha Sayyiduna Yaqub alayhi salam. Ni wachache sana katika zama zetu, hawavuki 10%, hawavuki 10% wale ambao kwamba wanarudi katika nasaba ya Sayyiduna Yaqub katika yale makabila 12 ama kutokana na wale watoto 12 wa Sayyiduna Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu at-taslim. Hawa Banu Israil ni qaum kama qaumu zingine, ni umma kama umamu wengine, Wapo ndani yao wema na wapo ndani yao waovu. Minhum salihun, wapo ambao kwamba ni wema ndani yao, wapo ambao kwamba wamefika daraja za anbiya, manabii, wapo waliofika daraja za aulia, mawali, wapo waliofika daraja za ubad, wenye kufanya ibada kwa wingi, waliofika daraja za atqiya, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wapo, bali hakuna umma ambao kwamba umepata mitumi kwa wingi kama umma huu wa Banu Israil. Hakuna umma ambao kwamba umetumiliziwa mitumi kwa wingi kama umma wa Banu Israil. Na ili kuvunja ile hujja ya kujiona wao ni bora kuliko wengine kwa kudai kuwa tumetumiliziwa mitumi wingi, hii ni ishara ya kuwa sisi ni bora kuliko wengine. Si kweli. Mji ambao kwamba una hospitali nyingi ndani yake inamaanisha maradhi ni mingi, wanahitajia kutibiwa kwa wingi, na ndivyo walivyokuwa, kwa sababu walikuwa ni watundu, kwa sababu walikuwa ni vichwa maji, kwa sababu walikuwa ni wakorofi, kwa sababu walikuwa wamejaa fuski na fujuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumilizia mitume wingi, na mtume akija wanammaliza, anakuja mwingine. Wa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Ataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kila anapokuja mtume kwa yale ambayo kwamba hayawaridhishi nyinyi, istakbartum, mnafanya kibri, fafariqan kadhabtum, kikundi mnakikadhibisha katika hao mitumi, wa fariqan taqtulun, na wengine mnawaua. Waliwaua mitumi wao, ndio maana walikuwa wakiletewa idadi iliyokuwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi yake iliyoko katika sahih, asema kanat banu israila tasusuhum anbiyauhum kullama halaka nabiy khalafahu nabiy wala nabiyya ba'di. Asema walikuwa Bani Israil tasusuhum anbiyauhum, wakilelewa na manabii wao, kullama halaka nabii, kila akiangamia, kila akifariki mtume, khalafahu nabii, huja nabii mwingine baada yake, wala nabiya baadi. Mtume akamalizia kusema wala hakuna nabii baada yangu. Na nilipojiwe katika mji wa Falastini ama katika nchi ya Falastini, inajulikana jiwe kama hilo kuwa wameuliwa katika jiwe kama hilo manabii 70 kwa kupitia mikono ya Mayahudi. Bali imekuja katika athari ya Abdullah ibn Mas'ud, sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, asema Banu Israila walikuwa wanaweza kuua manabii 300 kwa siku moja, manabii 300 kwa siku moja, na wakaenda sokoni wakafanya biashara zao kama kawaida. Namna walivyokuwa na nyoyo ngumu, namna walivyokuwa wamevuka mipaka katika kufri na inadi na fujuri, na hakuna adhabu iliyokuwa kali siku ya Kiyama kama adhabu ya mtu ambaye kwamba amemuua nabii ama ameuliwa na nabii. Anataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake, asema Mtume, ashaddu nnasi adhaban yawm alqiyama, mtu ambaye kwamba ataadhibiwa zaidi, atapewa adhabu kali siku ya Kiyama, asema rajulun qatalahu nabiyun au qatala nabiyan, ni mtu ambaye kwamba ameuliwa na mtumi ama yeye amemuua mtume. Moja katika hawa wawili ndio watakaopata adhabu kali zaidi siku ya Kiyama. Sasa angalia ni namna gani waliowaua anbiyaullah, manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Yahya alayhi salam, Sayyiduna Yahya walimkata kichwa. Mfalme katika wafalme, kuna mwanamke ataka kustarehe naye, baghia, mwanamke mchafu mwenye kuuza mwili, amependa ataka kustarehe naye, amwambia thamani yangu kichwa cha Yahya, niletee kichwa cha Yahya nitakumakinisha na mwili wangu. Amewatuma kikundi katika Mayahudi, wamekwenda wamempata Sayyiduna Yahya amesujudu, wamemkata kichwa, kikachukuliwa kikapelekwa kwa mfalme kwa ajili ya mwanamke mchafu, kwa ajili ya kitendo kichafu. Unaua mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mwanawe Sayyiduna Zakaria, babake Sayyiduna Zakaria alayhi salam, vile vile alichinjwa ama alikatwa pande mbili haswa. Wamemtuhumu, walimtusi, wakamtuhumu kwa uzinifu, akatoka nje ya mji akaenda msituni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia karama na muujiza, mti ukapasuka akaingia ndani. Wakaenda wakaukata ule mti pande mbili, wakamgawa pande mbili Sayyiduna Zakaria alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Jiulize ndugu yangu, umma kama huu ambao kwamba umefika kiwango cha kuadhibu mitume wao, mitume waliotokamana na kabila lao kabisa.
Jamaa zao. Umma kama huu ambao kwamba umefikia kiwango cha kuwaua mitumi wao, wakiadhibiwa wengine nini? Wakiteswa wengine nini? Ikiwa wameweza kuadhibu mitumi wao na kuwaua, fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Sayyiduna Yaqub, hata usishuke chini huku kwa kina Sayyiduna Yahya na Sayyiduna Zakaria, Sayyiduna Yaqub mwenyewe Israil na wanawe hao Banu Israila ambao kwamba ndio vichwa, ambao kwamba ndio nasaba inarudi kwao. Nani aliyekuwa sababu ya Sayyiduna Yaqub kupata upofu wa macho? Nani aliyekuwa sababu ya kupatwa na huzuni kubwa Sayyidina Yaqub akalia mpaka mwisho akapoteza nuru ya macho akawa kipofu? Si ni wanawe? Wanawe wenyewe ndio waliomtesa. Lakini akisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, fasabrun jamil asa Allahu an ya'tiyani bihim jamia. Walimtesa baba yao Sayyiduna Yaqub mpaka akapoteza macho. Walimtesa ndugu yao Sayyiduna Yusuf alayhi salam, wakamtupa katika kisima, wakadai kuwa ameliwa na mbwa mwitu. Yote haya sasa, ikiwa ndugu yao Sayyiduna Yaqub walimtesa, ikiwa baba yao Sayyiduna Yaqub, ikiwa ndugu yao Sayyiduna Yusuf walimtesa, wakamtupa kwenye kisima Sayyiduna Yaqub alayhi salam mpaka wakampofusha macho yake, wengine nani wanaweza kuwafanyia makubwa zaidi? Kwa hivyo jaraim, haya majarima unayoyaona katika ulimwengu unaoendelea sasa, ya watu kuvurugwa vurugwa, ya watu kukatwa katwa, ya watu kupigwa kwa mabomu na viungo kwenda mbalimbali na damu kumwagika na roho kutoka, ni jambo la kawaida kwao. Ufisadi kwao ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hivyo minhum salihun, wapo ambao kwamba ni wema, na hata ukirudi katika hadithi utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza baadhi ya habari za Banu Israila. Utasikia Abid katika Banu Israila alifanya kadhaa, Abid katika Banu Israila. Lakini minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, kati yao, angalia tabiri ya Mwenyezi Mungu, minhumul mu'minuna, baadhi, min ya ta'bidh, ya tab'idh afwan, baadhi yao wapo wachache ambao kwamba ni waumini. Minhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun, wapo wachache kati yao waliongoka, lakini wingi fasiqun, ni mafasik, ni waovu, ni mafajir, wanafanya kila sampuli ya uchafu. Kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah wayasauna fil ardi fasada. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasauna fil ardi fasada, wanaeneza ufisadi katika hii ardhi. Na tukizungumzia ufisadi tunazungumzia kila sampuli ya ufisadi, ufisadi wa kisiasa, ufisadi wa kiuchumi, ufisadi wa kiakhlaki na tabia. Kila sampuli ya ufisadi unaenea kwa kupitia wao. Angalia leo nani ambaye kwamba anaongoza katika swala la riba katika ulimwengu kama huu, kipindi ambacho kwamba amekizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hata yule ambaye kwamba hatokula atapigwa vumbi la riba. Nani ambaye kwamba anaongoza? 90% ya hazina za riba katika ulimwengu zipo katika mkono wa Yahudi. Yakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali ya watu kwa batil. Kwa hivyo kila sampuli ya ufisadi ukiangalia uchafu ulioko katika mitandao, katika internet, asilimia kubwa ipo katika mikono yao, ufisadi wa kiakhlaki. Ukiangalia upande wa iktisadi tumeeleza, ukiangalia upande wa sharia mpaka katika aqida, ufisadi wa kiakida unatoka kwa wao. Hakusalimika hata Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala pia hakusalimika na wao, akasema yadullahi maghlula, sema Mwenyezi Mungu anabana, yani si mkarimu, hatoi. Mwenyezi Mungu ana maneno gani haya ya kumsemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwengine wanasema Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, akachoka siku ya 7 akapumzika. Mwenyezi Mungu asema wama masana min lughub, hatujapatwa kabisa na uchovu. Mwenyezi Mungu achoka? Mwenyezi Mungu anabana. Neema zote hizi zilizoko katika huu ulimwengu zatoka kwa nani kama hazitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini ikiwa alimkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi nani ikiwa atakuja kutukosea? Ukirudi katika vitabu vyao utaona kufri hazina idadi. Nafika kiwango mpaka anakwambia Sayyidu Yaqub alipigana na Mungu. Yaqub alipigana na Mungu tena akakaribia kumshinda. La haula wala quwwata illa billah.
Na hii ndio akida iliyoko kwao Mayahudi, akida ya tajisim, akida ya mwili, kuwa Mwenyezi Mungu ni kiumbe, yani ni mwili ambao kwamba washikika, ni mwili ambao kwamba, ndio maana akasema Yakuba amepigana naye. Sayyidina Yakuba apigana na Mungu, tena akaribia kumshinda. Ni maneno yapo katika vitabu vyao. Rudi katika At-Talmud uone kufr namna ilivyojaa katika vitabu kama vile. Ndani ya vitabu kama hivyo anakwambia Sayyiduna Harun ndio aliyeunda yule ng'ombe akaabudiwa na Banu Israil. Sayyiduna Harun alayhi salam, mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo yeye ndo awe kiongozi wa kuelekeza watu katika ushirikina. Rudi katika vitabu vyao utaona anakwambia Sayyiduna Daud alizini, utaona anakwambia Yusha ibn Nun alifanya vile vile zina, na wote hao ni mitume katika mitume wa Banu Israila. Unawasaidia vipi watu sampuli kama hii? Wamevuka mipaka katika kufru, wamevuka mipaka katika inadi. Sayyiduna Musa alayhi salam, mtume wao, amekuja kuokoa kutokana na adhabu kubwa ambayo kwamba walikuwa wanaadhibiwa na Firaun. Yasumunahum su'al adhab, Firauni na majeshi yake na wale Aqbat Coptics walikuwa wakiwaadhibu, yudhabihuna abnaakum wayastahyuna nisaakum, wakiwachinja watoto wao, huku wanawake wakiteswa wakiadhibiwa, watoto wakichinjwa wakiuliwa. Pamoja na adhabu yote hiyo, anakuja Sayyiduna Musa alayhi salam apate kuwaokoa kutokamana na adhabu wanaoadhibiwa na Firauni na majeshi yake. Wanamkosea heshima Sayyiduna Musa, wamwambia udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana, sisi tumeudhiwa kabla uje na baada ya kuja, hakuna tofauti yote. Ujio wako hauna maana yote. Kabla uje tulikuwa tuudhiwa, tuadhibiwa, tuteswa, na hata baada ya kuja ni hayo hayo yaloendelea. Sayyiduna Musa bado yuko nao, anaenda nao polepole, anawaokoa. Wanafukuzwa na jeshi la Firauni, wanafika katika bahari, wakiangalia mbele ni bahari, nyuma ni jeshi la Firauni. Wanamwambia Sayyiduna Musa, inna la mudrakun, sisi tushapatikana leo, sisi twamalizwa tu, hukutufaa wewe, haikutufaa dini yako, hakutufaa Mola wako. Tukiingia baharini twazama, tukirudi hivi twauliwa na Firauni na majeshi yake. Anaambia kalla inna ma'i rabbi sayahdin, si hivyo hivyo jamani, mimi nina Mola wangu ataniongoza, atanipa njia. Angalia kufri baada ya kufri. Mwenyezi Mungu anamwelekeza Sayyidina Musa apige bahari, bahari inawachana, fakana kataudi alazim, maji yakasimama yakawa kama majabali, kukatengezwa njia katikati, wakavuka Banu Israil. Sayyidina Musa na Banu Israila wakivuka, wakifika ng'ambo ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyidina Musa, watrukil bahra rahu, usifanye haraka kuipiga irudi kawaida, ngoja kidogo. Kwa nini? Kule Firauni aingie na majeshi yake, wakifika katikati haipige, wanazamishwa Firauni na majeshi yake. Sayyidina Musa anawapa bishara Banu Israil, alhamdulillah, Firauni amemalizika, amezamishwa. Anambia Firauni hafi bana, usitudanganye. La haula, ni watu sampuli gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauacha mwili wa Firauni ili iwe ni alama kwa wao, kama ilivyokuja katika sura Yunus katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauacha mwili wa Firauni litakuna liman khalfaka aya, mpaka kuja kuona ule mwili Banu Israila kuwashakufa Firauni, ndo huyu maiti mbele yetu, ndo nakuja kuamini. Wamevuka ng'ambo ya pili. Angalia watu walivyovuka mipaka katika kufra. Wamevuka ng'ambo ya pili, wanawapata watu yakufuna ala asnamin lahum, wamekaa wanaabudu masanamu yao. Watu wameabudu ijl, wanaabudu ng'ombe, wanaabudu masanamu. Angalia watoka kuuliwa, watoka kuokoka kutoka na adhabu ya kuuliwa. Adui wao mkubwa Firauni ameangamizwa. Sayyiduna Musa yuko na wao kwa ajili ya kuwaongoza. Walipoona watu wanaabudu masanamu, walimgeukia Sayyiduna Musa wakamwambia, ja'al lana ilahan kama lahum aliha, hebu tufanyie na sisi Mungu kama vile wao wana miungu. Watu sampuli gani nyinyi? Mumvuka mipaka kiasi gani katika kufru? Wanataka Mungu, wanataka watengeze. Na ndio maana Sayyiduna Musa alipoondoka tu kwenda kuzungumza na Mola wake katika Jabal Tur, Samiria amepatiliza huko, anachukua dhahabu akatengeza ijl, akatengeza kiji toto cha ng'ombe, wakawa wanamwabudu.
Hawakusadiki Sayyidina Musa kuondoka, hawakusadiki kutengezewa ng'ombe, wakawa wanamwabudu ng'ombe kama yule. Kisha wanakuja kumtuhumu Sayyidina Harun, wanasema Sayyidina Harun ndiye alimfanya yule. Sasa watu sampuli hii wawasaidia vipi? Ni watu ambao kwamba walikuwa na maradhi sio ya kawaida, ni watu ambao kwamba walikuwa na kufuri na inadi ya kuvuka mipaka. Ndipo pale mitumi wao wakawa ni wengi, kwa sababu maradhi yaliyoko kwao yalikuwa ni mingi. Sababu mitumi wametumilizwa kwa ajili ya kuja kutibu maradhi yaliyoko katika jamii. Sasa jamii inapokuwa maradhi yake mingi, ndio mitume wanakuwa ni wingi, lakini sio kuwa wao ni bora zaidi kama wanavyodai Sha'bullahi al-Mukhtar. Wanasema sisi ndio Sha'bullahi al-Mukhtar, sisi ndio sha'bi ya Mwenyezi Mungu iliyochaguliwa, sisi ndio watu wa bora zaidi katika huu ulimwengu. Wabora mungeua mitumi, wabora mungevuka mipaka katika kufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kila sampuli ya neema. Tumesema thuluthi ya Qur'ani inawazungumzia wao. Angalia sura ya kwanza, Suratul Fatiha, twaisoma mara 17 katika swala za faradhi. Ihdina siratal mustaqim, tunamwomba Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni ipi? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ulioneemesha, ambao kwamba ni minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, kama walivyotajwa katika aya nyingine. Ghairil maghdubi alaihim, ya Rabbi usituelekeze njia ya wale waliokasirikiwa. Waliokasirikiwa ni kina nani? Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum alqiradata wal khanazir. Anataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine wale ambao kwamba wamelaaniwa, Mayahudi, wa ghadiba alayhi, na akawakasirikia. Kwa hivyo almaghdhub alaihim, wale waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Hao hao Banu Israil, hao hao Mayahudi. Bali wakapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa na Mungu, wakalaaniwa na mitume wao, bali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakasirikia. Na isitoshe, wajaala minhum alqiradata wal khanazir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa na adhabu ya masakh, akawageuza maumbile, akawatoa katika ubinadamu, akawageuza, akawafanya ni qirada na khanazir, akawafanya ni nyani na manguruwe. Taban si wote, ni baadhi yao wale ambao kwamba walikatazwa kuvua katika siku ya Jumamosi na wakaenda wakalifanya kosa kama hilo. Habari zao ni nyingi ndugu zangu, na tarikhi yao, ikiwa Qur'ani thuluthi yake yazungumza habari zao, basi sisi hatuwezi kuizungumza katika khutba moja, lakini kuashiria baadhi ya masail ili tuwajue hawa watu ni watu sampuli gani, ili tunapoona haya majanga wanaoyafanya katika huu ulimwengu tuwajue kuwa hayakuanza leo, ni kutoka zama kama hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaadhibu. Wameokolewa na Sayyiduna Musa, wanapewa amri waingie katika al-ardhul muqaddasa, waingie katika Baitul Maqdis. Wanakataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, sisi bana hatutaingia huko mpaka wale walioko ndani majabari watoke. Idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako, wewe Musa na Mola wako, nenda ninyi mkapigane, sisi hatuendi kokote. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa hapa toka. Angalia lugha ambayo kwamba wamzungumzia Mungu na wanamzungumzia mtume wao Sayyiduna Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu akawapa adhabu, innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard, haramu kwa miaka 40 wasiingie. Na kwa nini miaka 40? Maulama wanasema kwa sababu baada ya miaka 40 ndo kunapatikana generation mpya, kunapatikana jil nyingine kabisa. Kwa hawa hawafai kabisa, wacha tujaribu wengine watakaokuja baada yao. Wakawa ni mushattatun, wamegawanyika, wapo katika maeneo mbalimbali, hawana sehemu iliyowakusanya. Wale waliokwenda pande za Europe wakaingia Spain na Portugal. Kuna wale waliokwenda pande za Yemen, waliokwenda pande za Morocco, waliokwenda sehemu mbalimbali, waliokuwa Egypt. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina alipambana na makabila matatu katika makabila yao, Banu Quraidha na Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Na bado pia wakamfanyia vitimbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakavunja ahadi kama kawaida yao. Aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, hawana ahadi kabisa, si kwa Waislamu wala kwa wengine wowote. Wakagawanyika gawanyika mpaka kufika kipindi cha kutolewa Spain na Portugal, wakakimbia Balkan, wakaenda Bulgaria. Kule vile vile wakapatwa na adhabu kali kutoka kwa Wajerumani. Hitler akawachoma choma Tena katika maneno yaliyobakishwa na tarikhi alisema, sikuwamaliza wote ili umma wapate kuja kujua huko siku za mbeleni kwa nini mimi niliwaadhibu hawa watu. Nimewabakisha watu waje kuona vitimbi vyao, wajue kwa nini mimi nilichukua hatua hii. Wakagawanyika gawanyika kila sehemu mpaka kufika katikati ya karne ya 20 kwa wadi wa Balfour kutoka Uingereza kuambia Falastini ndio nchi yao, ndio kuja kujumuika. Na ndio lile tuliloliashiria katika khutba mbili zilizopita, ndio ile aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina bikum lafifa. Ikifika wadi wa pili, Mwenyezi Mungu asema tutawaleta pamoja, tutawakusanya pamoja, ndio kichapo kikija kiwamalize wote kwa pamoja. Ndio hapa sasa unaona wanakusanywa wote wote katika sehemu moja kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokamana na shari zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuepuka fitna zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe hakika yao, tuweze kujiweka mbali na wao. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.